Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru County. Mimi niko na machache tu, na swali la kwanza kwa mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto, unataka tukue kama Zimbabwe ama Uganda ama Tanzania? That is the question. Whoever that is hearing this, go advise our president that we as Kenya, we as Nakuru County Bunge la Mwananchi, we are asserting that we are not willing and ready to be a nation of the caliber of Zimbabwe, of Uganda or Tanzania, ambapo ukiwa na shilingi 10,000 unanunua tu mkate moja peke yake na inaishia hapo. Huyu jamaa anawaharibia economy. Jamaa aliingia January kwa ofisi, not January kwa ofisi, but since January the dollar was ranging at 120 shillings. Ikakuja 130, 140 as we are speaking right now. Kenyan shilling versus dollar imefika 159.5 shillings. Where are we headed as a country? If in one year tumetoka from 120 tukafika 160, kumaanisha tumeongeza 40 shillings hapo, kumaanisha kila mwezi, kila mwaka out of the 11, I mean the 4 years remaining, kila mwaka dola itakuwa inapanda na shilingi 40. Nyinyi mtakubali hiyo? Sisi hatutakubali. Huyu jamaa anataka afanye Kenya ikuwe kama Zimbabwe. Huyu jamaa ameshindwa na nchi ndogo ndogo kama Rwanda kwa Paul Kagame, and then yeye hafikirii mwananchi, yeye tu anaongeza tax, anaongeza tax. Ni kama advisor wake alidanganya yeye, taxes zinaleta utajiri kwa nchi. Taxes zikiwa excess zinazuia mfanyibiashara mwenye ana own kampuni, mwenye anafanya nini, hata hoteli asifanye biashara. Umeleta taxes mingi, mtu hana pesa kwa mfuko, ataenda kukula saa ngapi kwa hiyo hoteli? Sasa wewe uangalie hili jambo before it is too late. Tunataka hii shilingi vile ilikuwa 120 shillings against the dollar, na ukasema you are the most preferred candidate to change the situation and scenario in Kenya. Tunataka utoe hiyo shilingi ambayo imefika 159.5 ulete 110, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya, yake ilikuwa 120. Wewe William Ruto wa kanisa, wewe William Ruto God send, wewe William Ruto puppet wa America, umependwa sana, nasikia unaitwa African President. Tunataka utoe hiyo dola mahali penye imefika from 159.5 ulete 110. Usiende mbali sana mpaka 100. Tunataka tu uonyeshe Uhuru Kenyatta kwamba alikuwa analala kwa kazi na ekonomi yake ilikuwa mbaya kwa Wakenya. Mimi juzi nakusikia ukiwa Riruta, mimi juzi nakusikia ukiwa Dagoretti kanisani. Jamaa wewe unadanganya watu kanisani, atunaambia Wakenya eti wale serikali ingine eti unga yao ilikuwa shilingi 230. Sasa tunashukuru Mungu, tulienda tukaomba, Mungu akatusikia, ati sasa unga yetu iko unga gani bwana? Mahindi yenye watu walilima ilishaisha kwa sababu haiwasaidii. Hatuwezi kula ugali kutoka asubuhi mpaka jioni. Tunataka mkate, tunataka viazi. Punguza tax, William Samoei Ruto. Stop giving us priorities that can wait to take place later. Another issue is this. Kenya kumewahi kuwa na scandals mingi sana ambazo zimeaffect maisha ya binadamu in one way or another. Kulikuwa na scandal ya mafuta ya Moses Kuria. Kumekuja kukakuwa na scandal ya mahoteli kama Grand Regency. Na sasa hivi kuna scandal kubwa ambayo ina load, na mimi nawapea warning mapema, wacha wajaribu kuficha hiyo pesa. Juzi kumekuwa na jamaa Wako kwa ofisi wanatudanganya ati oh, El Nino inakuja. Ati mwezi wa 10 El Nino. Mimi nimeona El Nino sahi. Kuna mvua ya El Nino unauliza? Hakuna mvua ya El Nino. Sasa before they confront Brian Mwendwa wakisema yeye ni quack judge or lawyer, wacha waanze na wale quack officers wako kwa meteorological station wanadanganya Wakenya ya kwamba kungekuwa na El Nino. Na surprising enough, mitigation fee ya hiyo El Nino ilikuwa ishapeanwa, pesa mingi ilishakuwa allocated, wakitarajia kwamba hiyo pesa inatumwa kwa counties, mvua ya El Nino ikianza hiyo pesa inatumika. Lakini cha kushangaza ni kwamba hii pesa vile hakuna El Nino, wale quack officers walitudanganya vile waligeuza msemo wakasema hakutakuwa na El Nino rains. Hiyo pesa utaona hawatarudisha kwa treasury. Hiyo pesa itaenda mifukoni mwa watu, and then wataendelea kupile pressure kwa mwananchi wa chini aweze kuongezewa tax. Hiyo tumekataa kama Bunge la Mwananchi na tumewawekea mtego. Jaribu kukosa kurudisha hiyo pesa ya El Nino kwa treasury, mtaona vile mimi na lawyer yangu tutaenda kotini, tutapeleka hiyo kesi kotini. And William Ruto, however much you are smart in diverting the minds of the judges of the High Court, we are going to appeal for the same. Hautakandamiza Wakenya na corruption at the same time you have what we call overtaxation. Tunataka hiyo pesa ya El Nino itangazwe hadharani, tuambie ya kwamba hiyo pesa sasa imerudishwa sababu mvua hakuna. Jambo lingine, ndugu yetu William Samoei Ruto, mimi kama rais wa bunge, mimi pia ni rais, uelewe ya kwamba ukitembea mbali na nyumbani mara mingi usidhani ndio unapendwa. Ukienda kulilia watu ukiwalamba miguu usidhani ndio wanakupea resources za kujenga nchi ya Kenya. 38 trips that are foreign within 8 months, my friend, where are you getting all these resources you are spending recklessly? Kenyans are crying full of high taxation. Kenyans are lacking universal health care. Kenyans do not have drugs in the hospitals. As we are talking, primary schools wanalia hawana pesa. Na saa hizi tunasikia 15 choppers are going to be used to airlift the examinations across the KCPE and KCSE centers. Hiyo ni mafuta itatumika, hakuna pesa. Wewe unatoa wapi pesa ya kupanda mandege every after 3 days ukienda ng'ambo? Unaamini kwamba huwezi kaa KICC ufanye mkutano na wadadisi ya masuala ya economy alafu uchenji maisha ya Wakenya? Unaamini lazima upande ndege uende urambe miguu ya mzungu, udanganywe huko atichukua pasta huko ati mzungu akiombea Waafrika ndio watarekebika, hawatasikia njaa. Njaa ya Wakenya, make sure umeimprove the economy, umepea Wakenya chakula inatakikana, school fees inatakikana, medication inatakikana. Sisi hatuna haja kukuona tunapanda ndege tunawevia Wakenya hivi, unawevia watu wako na njaa bwana. Sasa mimi nasema hivi, juzi wewe ulispend pesa mingi sana huko Kericho, ilikuwa lazima uspend 150 million shillings. Kwa hiyo mashujaa fete na uwe mama zetu wanne na uache wazee wetu 15 wamevunjika migongo. It was not necessary. Na mimi nilikupea advice ya free, nikasema enda TikTok live ama Facebook live ukiwa State House, uaddress issue zenye ulitumia magari 400 kwenda nayo huko na kununulia watu smokie na chai na soda, na unaua watu wanne ndio toke Kericho. It was not necessary at all. Kindly reduce the foreign trips. Make sure that you better the country called Kenya. You are a president of Kenya today. Tomorrow we shall have another one. It doesn't mean that you are the best. And also stop working so hard to travel abroad to make sure that You show us a point that you are going to make Kenya great. Wacha kutumia nguvu ya zaidi. Kama economy iko chini, anzia nyumbani kutengeneza. Unaenda mikutano 38 kwa wazungu, nyumbani watu wanalala njaa. Wewe unafikiria nyumbani kweli? Ni kama mwanamume mwenye anaacha bibi yake amemzalia watoto watano, hakuna chakula na anaenda na anaacha 5,000. Wakenya watakula aje? So rais wetu wa Kenya, tuseme tulishakutambua, tafadhali weka matakwa ya Wakenya mbele, then baadaye enda kwa wao wazungu. Na huyo pasa mwenye nasikia sijui anaenda kupewa mamilioni akuja atuombee Kenya. Sisi tumezoea kuombewa na kina Kanyari huko wakati wa uhuru, na sisi ndio hao tunaishi. Wakati Ruto ameingia, huwezi leta mtu mlipe 300 million ya sababu yeye ni mzungu ati aombee Kenya, na hiyo pesa ingetumika kudrill boreholes, hiyo pesa ingetumika kujenga stadiums so that ukiita celebration wa Kenya hawakanyagani wakufe. Huwezi leta mzungu aombee wa Kenya a time umepandishia vijana wetu wa pikipiki wa bodaboda mafuta na unawadanganya at the same time ya kwamba eti wewe utaleta electric motorbikes na saa hiyo umeongeza bei ya umeme. Tafadhali wacha sarakasi, rais wetu, wacha sarakasi, fanyia Wakenya kazi. Miaka 5 ikiisha, wewe uende nyumbani, mwenzako pia afanye kazi. Wanasemanga yule wa mwisho ndiye anaweza kuja kuwa wa kwanza. Hii kiburi umeingia nayo ukifikiria pia utaenda 10 years na uongeze ikuwe 14 years, unajidanganya pengine. Only God knows tomorrow's plan. And just because Uhuru Kenyatta finishes his 10-year term, you might not even come closer to that. Wewe utamaliza 5 na uende nyumbani. Hata unaweza maliza 3 na uende. Nani anajua Mungu? Nani anabishana na Mungu bwana? Kwani Magufuli ako wapi? Lakini mimi nakuombea maisha marefu. Kina Nkurunziza walikuwa hawako. Mimi nakuombea maisha marefu. Chenye nakuomba tu, rais wa Kenya, boresha maisha wa Kenya, wakuombee baraka. The more Kenyans sleep hungry, hao wanakuombea maombi mabaya, wanataka hata uondokee wao mapema mapema. Lakini sisi tunakuombea maisha mrefu, lakini tafadhali watu wasikufe na njaa. Bipartisan talks tunaipenda sana, na hii condition yenye mimi napeana kama rais wa bunge sasa ni hii: lazima mumalize, hata kama mtaongezwa 60 months, wacha hiyo process imalizike, na ikimalizika lazima isail through. High cost of living na mambo ingine iangaziwe. Hamwezi kuwa mmespend 150 million shillings kwa kina Kalonzo Musyoka na kina Ichung'wah, alafu baadaye mtuambie ati imeshindikana. Tutawachapa viboko nyinyi wenye mko kwa hiyo panel. Msichezee wa Kenya akili zao. Vile mlianza, make sure lazima ikuwe successful. Pana kutuambia ati oh, ati Kenya Kwanza wamesupport, ati oh, ati Azimio wamekataa. Hatutaki hiyo sinema. Maliza bipartisan talks in one month time and make sure hiyo debate imeisha, taxpayers money inatumika kwa kazi ambayo inafaa. Hiyo 150 million yenye kina Kalonzo washalipwa so far, hiyo ilikuwa inatosha kuweka subsidy kwa mafuta na sukari na unga ya mahindi. Alafu mnatuambia mambo ingine hapa bwana. Mwache kucheza na Wakenya. Siku ingine Wakenya tutaingia hiyo State House, tutaoga, tutapika, tukule ugali na omena huko. Pana cheza na sisi. Tutakunywa hiyo muruziki yenye mmetolewa Rift Valley, tuone vile huwa mnakula maisha huko. Lalisha maskini njaa, lakini siku maskini atachoka na hiyo njaa, atakuja apike kwako akule. Tutaingilia hawa matajiri wenye wanafanya sisi tunalala njaa. So sina mengi, habari ya mjini mumeipata. The earlier the better. Mkicheza mkimwaga unga, sisi tutamwaga nini? Tutamwaga mboga. Mkimwaga mboga, sisi tutamwaga ugali. Eh? Mkichukua mboga mkianza kula, tunatia mchanga, hatukuli sisi wote. Msicheze na sisi bwana. Naitwa Makokha, Nakuru, Bunge la Mwananchi.